Kwa mapana na marefu zaidi mwendo wa saa 3. Kwingineko ni kwamba serikali sasa itaendelea na mchakato wa kuwasajili Wakenya na kuwapa kadi mpya ya utambulisho maarufu kama Maisha Namba baada ya Mahakama Kuu kuruhusu serikali kuwasajili Wakenya na kutoa vitambulisho vipya. Jaji John Chigiti wa Mahakama Kuu ametupilia mbali amri ya kusitisha kwa muda hatua ya serikali kuwasajili Wakenya. Hata hivyo, Chigiti ameamrisha suala hilo kuwasilishwa katika Mahakama ya Katiba ili kusikilizwa na uamuzi zaidi kutolewa. Serikali kupitia mawakili wake Morara, Apiemi na Nyagito iliwasilisha ombi kushinikiza mahakama kutupilia mbali kesi ya shirika la Katiba Institute. Katika kesi iliyowasilishwa na shirika la Katiba Institute ilidai kwamba serikali haifai kuendeleza shughuli ya kuidhinisha Maisha Namba na kwamba serikali imekosa kujali haki za Mkenya, hivyo basi kukiuka sheria ya kipengee cha 31 ya sheria ya kulinda data ya Wakenya. Serikali kupitia Wizara ya Masuala ya Uhamiaji imesema kwamba itaendelea na mchakato huo wakati wowote kuanzia sasa na kwamba itaendelea na shughuli ya kufanya marekebisho katika utambulisho wa kitaifa kwa kuzingatia katiba na haki za Mkenya wa kawaida. Naam, na tukia